Tena. Sasa niko karibu kumalizia. Ningependa tu again, once again, Your Excellency, thank you, because they needed that encouragement. A lot of time unajaribu tena biashara inaanguka, una give up. And I think that was really powerful. Tumpigie tena makofi. PS Fikirini, when we rolled out this program here in North Rift, over 80,000 young people applied for this program. Na leo tuko tuna just about almost 10,000 peke yao ndio wataweza kufaidika katika hii program. Tuambie, what are some of the plans, especially in your department, yenye utafanya, kwa sababu walijitokeza wakasema, as we want to create jobs, we don't want to be job seekers. Sasa mikakati gani ambayo unawapangia?
Thank you so much. Kitu cha kwanza, the youth agenda is cross-cutting across government. In fact, I dare say that among the many components in our governance structure, it is the youth agenda which is not limited to any tier of governance. It is as present in the county government and as present in the national government. That is why we have a philosophy as a State Department and a ministry that there is no county youth and the national government youth. We have a Kenyan youth who deserves to get services from either tiers of governance. To that extent, in the whole of government approach, I think there are many, many other interventions. It is true that the NYOTA response for the business support program was overwhelming. About 2 million young people applied to get this grant so that they could do business. But of course, we have a target of a certain number. For the majority who did not get an opportunity in this, I know there are two types of people. One, within this criteria, for those who did not go beyond Form 4, I know a majority of them also did not, in one or the other, get an opportunity to be picked for this. And also, part of the 2 million are many young people who are graduates, who by default and by the set criteria also did not qualify. So the government has many, many interventions. One, from the stimulus funds that His Excellency the President has just talked about. One, the Hustler Fund, which is up for grabs by the young people also across board. And it is also as digital as NYOTA. So you can also get an opportunity to apply from the comfort of your region. Secondly, we have the Youth Fund, which is also implementing a presidential directive to help the young people who want to get an opportunity to work in the labor mobility program. And an impressive bigger number of young people from the country today have attached themselves in the diaspora, and they are doing a lot in different sets of contracts which are sought through the governance structures, through the Ministry of Labor and of course diaspora. We also have Uwezo Fund. We also have Women Trust Fund, which is also available for many of our young people to be able to get an opportunity to attach themselves and so that they could also arise up. And I know there are many, many other interventions still within government that I'm sure His Excellency the President will speak about, and of course in the many of our county governments, a lot more which is happening. But also, PS, lastly, within the NYOTA project itself, NYOTA project is not all about the business support alone. It has several other components. It has a component on the recognition of prior learning, where young people who informally acquired skills can get an opportunity to get certified and attach themselves in any of our job markets, locally or internationally, through the labor mobility program. We also have a skilling program through the on-job experience targeting about 90,000 young people. So it is not limited to the business support. Those who did not get an opportunity to get the fund, the grant, also have a wide range of options to be able to pick from, and so that they can attach themselves and collectively rise up all together as the youth. Thank you so much.
Thank you, PS. And of course, we also have an opportunity for over 600 existing young entrepreneurs for training on how to access markets under still NYOTA program. Asante sana, lakini ukiongelea Hustler Fund, ukiwaambia wachukue, it's up for grabs, lakini pia unaambia walipe kidogo, si ndio? Mtalipa? Mbona ikifika kulipa, mtalipa Hustler Fund? Mtalipa? Ama nijilipe na hii kwanza?
Aya, asante sana. So I just want to take just one word for our young people. Just one word. Wamama wanataka kujenga kazi. They don't want to be job seekers. One word, one word, one word, half a second, half a second. Tukimalizia.
Thank you very much. Mine is to tell the young people, just as the president has said,
Actually, you can stand. Hiyo sasa unaweza ongea kama.
just what the president has said. One, I want to give you two things. Number one, anybody can succeed in this world. It's only that the distractions that will make you not succeed. The first things that will finish you, please choose your company well. Please attach yourself. It's better to attach yourself to a mama mboga who knows where she's going than ukuwe na group yako ya kwenda sherehe. Watakuwa na kungoja saa hii, wanasema twende tupige sherehe na hii pesa, alafu inakuwa hasara kazi ya president. I want to request you, be patient. Please, the shortcuts. Kuna shortcuts mingi siku hizi, mtu anakuambia ukifanya hii unakata shortcut ndio upate hii. I want to request our young people of Kenya. No one has ever succeeded globally. Even hiyo China wameenda, hakuna mtu amekata shortcut. It is through hard work. Mtu azai kuambia kuna pesa ukiweka hapa inatoka ikuwe 10 times. You have just to follow through the procedure. So please avoid shortcuts, continue, focus, and finally, because I was in the SACCO sector before, hii pesa 100,000, 50, hii pesa unapewa from today. I am requesting you, please, the easiest way to double that money to be more in terms of capital is make sure you attach yourself to a SACCO so that you can save. If you want to buy something of 200,000, you save at least a third of it, you get 3 times, you go and buy that thing. If you want to save 300, for example, you save it in the SACCO and the SACCO will give you 300,000 to do a bigger project. Don't go for other shortcuts, don't go for Shylocks. Please avoid Shylocks as much as you can so that you can be able to succeed. Thank you very much.
Thank you, thank you. PS Abubakar, but kabla mtapitisha tu mic kidogo kwa CS Mvurya. Najua gavana wa Elgeyo Marakwet amesema hii pesa si ya kupiga sherehe. Hebu waambie hii pesa wanaweza beti nayo. Kuna watu hapo wanajipanga, sijui mavieta, sijui SportPesa, sijui nini nini. Mtu ampatie hii pesa wanaweza beti nayo, waziri wa mchezo.
Kwanza kabisa nataka kusema kwamba Mheshimiwa Rais amekuwa mbunifu kuhakikisha vijana wanaweza kusaidika, na huu mradi wa Nyota ni mradi ambao umewalenga nyinyi vijana moja kwa moja, na leo mtaondoka hapa na pesa. Lakini hii pesa si ya kufanyia betting. Mambo ya betting ni mambo ya bahati nasibu. Kwa hivyo hatutarajii kwamba mkitoka hapa mtaenda kuifanya ya bahati nasibu. Hii tunatarajia mfanye biashara na muendelee na biashara zenu na muendelee kupata capital wakati mnapanua biashara zenu. Kwa hivyo mtu asije akakudanganya ukaenda kufanya betting. Hii ni pesa ambayo tunataka ufanye ile biashara ambayo ulifanyiwa training na leo unapata capital ya kufanyia biashara yako. Mambo mengine ya talent development yatafanywa na mikakati mingine, lakini sio ya kufanyia betting wala bahati nasibu ya aina yoyote. Asante sana.
Asante sana, makofi kwa waziri. Na pia wacha niwaambie siri moja. Hii pesa mnapata through pochi la biashara. Ukijaribu kufanya betting, hiyo paybill haitaenda. Ukijaribu kurusha kwa Aviator haiendi. Sijui Betika haitaenda. Hii pesa ni ya biashara. Na ukijaribu tutakuona tu. Ukijaribu naja tutakuona, tutakumonta. Kwa hivyo hii pesa nenda utumie kwa biashara. One one word tukiamka amka. Mwamke.
Asante sana. Huko kwetu kuna msemo inasema, if there is no plan for the youth, there is no plan for the future.
Stand up, stand up everybody. One one one.
Na Mheshimiwa Rais naona ako na mpango na nyinyi, na nyinyi ndio millionaires of the future. So yetu tu ni kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa hivyo, kwa sababu yeye ni mfanifu na mfanisi, na napenda kushirikiana na wafanifu na wafanisi katika mpango huu wa ufanifu na ufanisi. Asante sana.
Thank you. Yeah, one word kwa wenzako.
To my fellow youth, what I could say is that let us use this money wisely.
Let us not waste this money. Let us ensure that our goal is to grow, and let us use this money to expand our businesses, to start our businesses and grow in our future life.
Asanteni, makofi kwake. Yes.
Mimi nataka nisisitize ama niregee kile Mheshimiwa Rais amesema kwamba mpango ni kujituma, na amesema kama katika kuanza kwako biashara kidogo ulikuwa uko wasiwasi kwa sababu unajiuliza ni nani alianza kama mimi na akafika mbali. Mheshimiwa Rais amesema mwangalie yeye kama mfano. Kwa hivyo msiogope kuwekeza kwamba tunawekeza na pesa kidogo tutafika wapi. Pana, yeye alianza kama nyinyi na amefika mahali amefika, mpaka amewaletea grant ambayo mtachukua mkaekeze pia nyinyi. Sisi pia tunatizamia kupitia mfano huu nyinyi nanyi mzidi kuendelea. Asanteni sana.
Okay, to my fellow youths, ningependa kuambia tukipata hii pesa ya Nyota tutumie vizuri. Mzazi asikudanganye, nisaidie nitarudisha. Hawezi rudisha, na sijasema kwa ubaya. Alafu tena tusitumie pesa kununua, haina shida.
Unajua anakusikia, anakuona huko nyumbani.
Kitu ingine tusitumie kukunywa mnyweso, pombe. Pombe itatuharibia na hatutaweza kufungua biashara.
Lakini amesahau kusema msitumie kulipa fare.
Fare ni lazima, lakini.
Msilipe fare, wasilipe, wasiwadai fare, si ndio? Governor.
Thank you very much. Yangu ni kuencourage vijana kwamba mjoin cooperatives na SACCOS kwa sababu county governments tuko na department ya trade, huwa tunapeana pesa kwa SACCOS na kwa Cooperative Enterprise Development Fund ili wasaidie kusalisha hizo pesa kuwa nyingi. Kwa hivyo hakikisha kutoka hapa wale wanatoka Uasin Gishu visit our service center ili mtakuwa guided vile mnaweza kujoin kwa cooperatives, vile mtaweza kujoin kwa SACCOS, ili tukitoa pesa sana sana tunapatiana minimum 500,000 Kenya shillings. Hiyo mkipata hiyo itawasaidia msonge mbele. Asanteni sana.
Asante. Langu ni moja tu kwa vijana, tujitume ili tubadilishe maisha ya. Asanteni.
Pia encouragement yangu kwa vijana ni kwamba this is one of the many programs ya serikali. Sisi tunataka kuwaomba mjitume, mjue pia kuna various programs ya serikali. Umesikia kwamba katika agriculture na hii region yetu yote we are more of agricultural. We have a lot of opportunities and a lot of resources available in SACCOs, available in our programs ya serikali, NAFCDP and all the others. So hii pesa kidogo umepata, take advantage of the existing opportunities in government, including hii tumesema kwamba tunataka kuwapatia waiver for business license. Msipojituma na mkuje mbele yetu na kutuambia we are a beneficiary of this program, you have promised us to give us a waiver, you will not benefit from it. So vijana, jinsi mumejituma mpaka saa hii, tunawaomba ya kwamba mjitume kwenda mbele so that from these 10,000 beneficiaries, let us in another 2 years benefit this region by having another almost 30,000, 40,000, 50,000 young people out of this program. So muzidi kujituma.
So to my fellow youths, I want to encourage you, like, you take this money not as a grant, but as a loan. You can account for every coin. Don't go buy phones, clothes or kupiga nayo sherehe. And finally, you go reinvest before enjoying the profit. It's a grant, not a profit. And finally, Nyota will not change your life. The discipline you apply to it will.
Thank you. Mtupigie tena makofi tafadhali. Asanteni sana. Now my panelists, you can go back to your seat. Once again, a round of applause.
So mimi ni kusema dunia inawategemea, nchi inawategemea, wananchi wanawategemea. Out of 2 million, out of 80,000 here in North Rift, only you ulipata hiyo bahati ya kufaidika. Your Excellency, allow me just to recognize the PS for Immigration. Mpigie makofi. Allow me also to recognize my team, the project team, all the project, the national project team. Augustine Mayabi, simama wakupigie makofi. Nyota. The CEO for MSEA, Maluko, simama. Thank you, the chair of the board of MSEA, simama, and all the directors of the MSEA board, and all of you, thank you so much for your support. We love you and God loves you more. Asanteni sana. Na si mnipigie makofi.
Asante sana Madam PS. Kwa heshima, Mheshimiwa Rais, naomba sasa nimkaribishe gavana wa Uasin Gishu aje awatambue tu viongozi ambao wako hapa kwa njia ya kusimama. Tayari magavana wameongea, kwa hivyo ni kutambua tu viongozi ambao wako hapa, alafu amkaribishe waziri ili aweze kumkaribisha Rais wa Jamhuri ya Kenya, tukiendelea kukaribia kufunga. Kwa hivyo tupigie makofi gavana wa Uasin Gishu aje awatambue tu viongozi ambao wamefika.
Asante sana. Kwanza, Your Excellency, natambua viongozi, napata instructions carefully wa kaunti hii waliochaguliwa na wale walipatiwa nomination ambao wako. Tunaanza na senator ya kaunti yetu Mheshimiwa Mandago, ndio yule. Tuko na waheshimiwa wajumbe, msimame ndio niwaone. Mjumbe wa Kesses Ruto ako pale, mjumbe wa Kapseret Mheshimiwa Oscar Sudi ako pale, our nominated MP Wainaina ako pale, mjumbe wetu wa Jeff Chesumei, yeah, Emgwen ndio ako pale, Joseph Lelmengit, mjumbe wetu huyu wa Mosop, karibu sana na tulikuombea Mungu akusaidie, tunashukuru Mungu. Mjumbe wa Ainabkoi ako pale Chepkonga, mjumbe wa Aldai dada yetu ako pale, mjumbe wa Moiben Professor Parto, mjumbe wa Turbo Rotich, mjumbe wa Soi DK, mjumbe wa Keiyo South Songo, mjumbe wetu wa Uasin Gishu mama wetu Bosholei, na mjumbe wa Keiyo North ako pale. Asante sana. Senator wa Trans Nzoia Chesang ako pale, na women rep wetu kutoka Trans Nzoia pia COA ako pale. Niko na naibu wangu Deputy Governors, msimame. Deputy Governor Uasin Gishu County Kapkea, Deputy Governor Nandi County Dr. Yulita Mitei, alafu pia tuko na women rep kutoka ile dunia ingine ya Western, sijui ni Kakamega ama ni Vihiga, Orio mno. Alafu viongozi wengine wa kisiasa, waheshimiwa MCAs, kama muko msimame tu. Haya, tuko na mjumbe wetu pale, waheshimiwa MCA kutoka leader of majority, au wote nominated and elected wako hapa, pigia makofi kutoka sehemu zote. Asante sana. Pia niko na waheshimiwa magavana, mmeona Gavana Elgeyo Marakwet ako pale Wesley, na Gavana Nandi ambaye ni chairman wa NOREB. Wale magavana wengine nafikiri wako njiani. Asanteni sana. Wacha nikaribishe kwa heshima waziri wetu wa cooperatives na ni waziri wa Nyota huyu ndugu yangu mzee Oparanya, karibu sana. Ya, asante sana. Wapi makofi ya waziri tafadhali.
Haya, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, rafiki yangu waziri ambaye ameandamana na sisi siku ya leo na viongozi wote wa kutoka sehemu mbalimbali na vijana wetu, hamjambo? Vijana oye! Vijana oye! Kabla niongee machache, Nataka nichukue nafasi hii nimkaribishe mwenyekiti wa ile kamati ya National Assembly ya Bunge ambaye inaangalia mambo ya Nyota, atambue wenzake kwa sababu wako hapa kirasmi kwa mambo hii ya Nyota. Mheshimiwa Marianne Wadai, karibu.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, all protocols observed. Vijana hoye! Mimi ni Mheshimiwa Marianne Kitany kutoka Aldai constituency huko Nandi County, na mimi ni vice chair wa kamiti yetu ya Trade, Industry na Cooperatives, ambaye hii program iko katika hiyo kamiti, na niko hapa na wenzangu ambaye watajitambua, lakini kabla hawajajitambua nataka tu nikwambie, Your Excellency, kwa kamiti yetu tuko na bill inaitwa Startup Bill, karibu inaisha, na hiyo startup bill itasaidia hawa vijana wakianzisha biashara yao, kwa sababu iko na vitu inaitwa mentorship ambayo itasaidia hawa, na pia ile kuhakikisha kuwa wasichajiwe ama license ikuwe free. Karibuni sana.
Your Excellency, and all protocol observed, I'm Dr. Adagala Beatrice, County MP Vihiga. I am a member at the Trade and Cooperatives Committee in Parliament. Vijana oye! Vijana mko? Your Excellency, I want to thank the governors for giving youth a great discount on licenses. Clap for the governors. And this shows the youth are going to make it. Youth, are you going to make it? Clap for yourselves. Thank you, and God bless us, Your Excellency. This is the best program for the youth. Our Western youth are doing exemplary well. These ones are going to do well, and the whole republic, we shall be proud of our youth. Thank you, sir.
Asante sana. Your Excellency the President na mawaziri na vijana wenzangu, hamjambo? Happy New Year. Vijana eh? Vijana. Mimi naitwa Adams Kipsanai na mimi ni mbunge wa Keiyo North na mimi ni mwanakamati wa kamati hii ya trade, na yale ambayo imezungumzwa yote yangu tu ni kuambia vijana wenzangu tutumie pesa kwa njia sahihi. Tuko na imani na tulipopewa ratiba hii na Mheshimiwa Rais na sisi tukapitisha katika kamati yetu, tuko na imani kwamba mnaenda kutumia pesa hii ili iweze kuwainua na mjiajiri, and I'm sure and I'm very confident that you are going to make it in life. Finally, ile maneno ya fare ambayo ule mrembo alisema hapa, nataka kuambia maboys ambao wako hapa, fare usilipe, kopesha. Sasa.
Ya, Mheshimiwa Rais, nataka sasa nichukue nafasi hii nimkaribishe mwenzangu Mheshimiwa Mvurya kwa dakika moja tu, kwa sababu tayari ulikuwa umeongea, tayari ulikuwa umenena tayari.
Vijana hoye! Vijana hoye! Basi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya na viongozi wote ambao wamefika hapa siku ya leo na vijana, leo ni siku yenu vijana, na ni siku muhimu kwa sababu Mheshimiwa Rais kwa mipango yake sasa anasuluhisha mambo ya vijana na mambo ya ajira. Kwa hivyo tunapozungumzia leo kwamba tunazindua huu mradi mambo ya Nyota, kijana utatoka hapa na pesa yako, na ile pesa utatumia kwa ile biashara ambayo ilitambuliwa wakati wa maombi.
Kwa hivyo mimi tunataka kuwahakikishia Mheshimiwa Rais yale mambo mengine ya huu mradi wa Nyota, ikiwemo on the job experience na ile component nyingine pia tumezitayarisha. Baada ya awamu hii tutaendelea na hiyo awamu ya wale vijana ambao sasa wanataka mambo ya ujuzi na uzoefu. Ile nataka kuwashauri vijana ni kwamba mipango hii ambayo rais anawatambua vijana ili kubadilisha Kenya yetu ni mpango mzuri na unahitaji nyinyi sasa muhusike kikamilifu, mjitenge na wale ambao wana wahadaa na mambo ya mihadarati, na pia tunajua kuna wengine ambao hawapendi vijana wafaulu, watawaweka maneno ya uchochezi, lakini umuhimu ni kwamba Mheshimiwa Rais ameweza kutambua vijana katika kila nyanja. Kwa hivyo tunawatakia kila laheri, and Your Excellency, we want to assure you we will be able to implement the other components of this program so that we give opportunities to all the young people of our country to make a contribution to the transformation of our nation to the first world. Asanteni sana na pongezi kwa siku ya leo. Asante sana.
Mheshimiwa Rais, nataka nichukue nafasi hii kwa niaba ya wizara kukushukuru sana kwa kukubali kuwa hapa na sisi kuzindua huu mpango wa Nyota katika North Rift. Huu mpango wa Nyota ulikuwako, ulianzishwa mwaka wa 2016. Wakati huo ulikuwa unaitwa Kenya Youth Employment Opportunity Project, ambao ilianzishwa mwaka wa 2016 mpaka 2021. Wakati huo vijana walikuwa mnapewa shilingi 40,000 kuanzisha biashara, lakini hatuko na mtu yoyote ambaye anajua hiyo project ilikuwa. Kwa sababu ya mpango yako mizuri, wakati ulichukua uongozi wa nchi hii, ukasema, ukapanga kwa maono yako kuona ya kwamba tuwe na project ya Nyota ambayo kila ward itakuwa na vijana 70 ambao watafaidika katika Nyota project. Hapo zamani kwa ile ya 2016 2021 ilikuwa kwa kaunti 17 peke yake, lakini wewe ukaamua hii project ikuwe kwa kaunti zote 47 na ikiwe katika kila ward ya Kenya. Makofi kwa Mheshimiwa Rais. Nyinyi vijana tayari mmeenda training na mjue ya kwamba hii project wale vijana waliapply walikuwa karibu milioni 2, lakini nyinyi mmekuwa na bahati, mmefaulu kuwa kwa hii project vijana karibu 100,000. Hiyo ni bahati ya Mwenyezi Mungu ambayo nyinyi mchukue hiyo nafasi ya kufanya biashara vile mmefundishwa na muendeleshe. Miaka zijazo tutakuwa na mamilionea na mabilionea kutoka kwa nyinyi wananchi, kama nyinyi mtakuwa na bidii vile rais amesema, mmejituma, lakini mpaka muwe na bidii. Bidii ni kitu ya maana. Unaamuka kila siku, unakuwa na lengo lako la kufanya hiyo biashara ndio uendeshe, kwa sababu ile bottom up economic transformation ni kuona ya kwamba kila mwananchi ana pesa mfukoni. Na hii project iko katika Kenya mzima. Kwa hivyo Rais, tunakushukuru kwa hii project. Ni maoni yetu katika wizara kuona ya kwamba hata mwaka ujao wale vijana ambao hawakubahatika nao wabahatike mwaka ujao na waendeleshe katika hii project. Mungu awabariki sana wale ambao wamepata nafasi ya kuja hapa, na tuendelee hivyo hivyo tukijua Kenya ni moja.